Sharuti na hukumu. Kuna sharuti na hukumu kwenye swala. Hukumu ni ndani ya swala, kutoka mwanzo wa swala mpaka mwisho wa swala, kutoka takbiratul ihrami mpaka kupiga salamu, yale yapitikanayo yote ni hukumu. Sharuti ni nje ya swala na ndani ya swala. Hufai kula wewe ndani ya swala mpaka umalize swala, na ukiingia kwenye swala lazima usukutue, kama chakula kidogo, kama tende Ramadhani vile ni ile msala, lakini isiwe ni chakula cha kuneno. Fa in akala qalilan, ikiwa akankula kitu kidogo, tena nasian, akasahau yeye, au jahilan, au hajui, hajasoma, bitahrimihi, kwa kuwa ni haramu, lam tabtul, haitobatilika swala. Ashartu thalith ashara, sharuti ya 13, an lam yamdhiya, isimpite yeye ruknun qauliyun, nguzo ya kitendo ya kusema, au fiiliyun, ni ya kauli ni au ya kitendo, maa shaki, pamoja na shaka, fi taharumi, katika uharamu wake, au yatulu, au ikienda sana zamanu shaki, zamani ya shaka. Manake kama Fatiha ikawa wewe isipite ruknun qauliyun, nguzo ya kitendo, ukawa wewe umesahau kabisa kusoma ile Fatiha, au fiiliyun, au kitendo itidali, ukitoka kwenye kusimama ukaingia kwenye rukuu, ukitoka kwenye kurukuu ni ukaitadili, ukasahau kabisa, pengine ukasoma gazeti lote, pengine wewe usahau usimama, wewe ulikuwa uende kwenye rukuu ukawa wewe bado. Tena maashaki fi taharrum, pamoja na shaki katika kule kuhirimia. Manake uko kwenye takbiratul ihrami, Allahu akbar, ukasahau wewe, ukawa mambo mengine, ukawa wafikiria mengine, muda ukapita mrefu. Au finia, au katika nia, ukawa sasa wewe hutaraddudu kwenye ile nia, au hutaraddudu kwenye ile takbiratul ihram. Kama kuna bwana mmoja aliingia kama akamfuata mtu yule, akaunga salli Allah Allah, akapiga tena mara pili, mara tatu, akawa fanya taraddud ile tusalli fardhu dhuhri, Allah Allahu akbar. Basi mmoja kule nyuma akamwambia, hata hiyo haikunichua. Maana shetani mteza sherehe, unaona? Maanake zanyika mara mgeuka, mimi nimefunga swala, nimenuia dhuhuri wala asiri, Ikawa sasa wewe uko kwenye wajiuliza, ni ya dhuhuri ni alasiri, ni ya dhuhuri ni alasiri, impita mahali wifi namna hiyo. Au yatulu zamanu shaki, ikawa ndefu kile zama za kufanyia shaka. Hii kan suruali yangu mimi si tahara. Ni tahara. Mimi natoka nyumbani na kwenda hapa pale nikapita. Sasa wewe kwa nafasi ndefu, ndo yatulu zamani shaki, wifi. Ashartu rabi ashara, nguzo ya kumi, sharuti ya 14, an la yanwia qatu salati, asinuilie kuvunda swala. Akija Faridi mimi nitavunda swala, manake nidai, sio? Usitie nia ya kuvunda swala kwa sababu hiyo hayo. Au yataraddada fi qatiha, au akawa hurudia akirudia katika nivunde sivunde hii swala, ni swali si swali. Ashartu alkhamis ashara, sharuti ya 15, adamu ta'liqi qat'iha bi shay'in, usipatikane kuifungamanisha ile swala yako kuivunda kwa sababu ya kitu. Akija mtu hapa, akija fulani, mimi nitavunda swala au swala saa ikigonga mimi nitavunda swala, manake nitaka kutoka mimi na Muhsina ifanya swala ndefu. Wallahu wa rasulu alam.
Mmoja mahali Maalim Athmani, Maalim Athmani swalisha hapa adhuhuri, anasikia dhuhuri wala asiri, watu washafunga swala, ngojani ngojani,
Naam, naam, naam. Ngojani, ngojani.
asema anashaka katika nia, sijui kesho
Wallahu rasul.